Asante mtumishi wa Mungu nabii.
Ndio.
Mbele yako ni kaka anaitwa Ali kutoka Negamsi.
Ndio.
Akiwa yupo na mke wake.
Ndio.
Na mke wake anashuhudia kwamba mume wake alikuwa hali kwa muda wa wiki nzima.
Ndio. Kwa muda wa wiki nzima.
Kwa muda wa wiki nzima hali chakula.
Siku saba.
Siku saba hali chakula. Anasema siku moja akaja hapa kanisani, akamleta, akamshawishi mume wake akaja hapa kanisani.
Ndio.
Alipofika hapa kanisani anasema ulimwombea, na ulipomwombea ulimpa pia maji ya uponyaji ndani yake, na ulipompa ile maji ya uponyaji pia ulimpa na mafuta kwa ajili ya kujipaka kwenye tumbo lake. Anasema kitu cha ajabu kilichotokea siku hiyo alipotoka kwenye ibada hapa, alipofika nyumbani akajisaidia nyoka mara ya kwanza, alijisaidia nyoka mkubwa, lakini alipozidi kuja kwenye ibada kuombea mume wako atazidi kufunguliwa. Anasema ikipita tena muda mrefu akajisaidia tena nyoka mwingine wa pili, na tangu siku hiyo anasema maumivu ya tumbo yalianza kupungua mpaka leo ni mzima kabisa. Mmoja kumshukuru Mungu.
Shalom kanisa. Shalom baba na mama.
Shalom.
Nimekuja kumshukuru Mungu.
Ndio.
Nimekuja kumshuhudia Mungu kwa sababu ya mume wangu.
Ndio. Ndio.
Mume wangu aliumwa wiki moja. Aliumwa, alishindwa kujisaidia, hawezi kwenda chooni wala hawezi kula.
Aha.
Nikampigia baba simu. Baba akaniambia mlete kanisani. Siku ya Ijumaa nikampigia baba simu, mume wangu amezidiwa sana. Baba akaniambia nawatuma watumishi nyumbani. Ijumaa baba akawatuma watumishi wa Mungu nyumbani, wakamwombea. Jumamosi nikaja naye hapa kanisani, Jumamosi siku ya kufunga. Ilipofika saa 9 akanitoroka. Nikatoka mbele nikamwambia baba nisaidie, mume wangu anaumwa sana. Baba akaniambia mwite, mtafute, mlete hapa. Nikamtafuta. Ilipofika saa 12 nikampigia simu nikamwambia baba amekwambia njoo, maana ilikuwa anataka kupanda gari aende Tanga.
Akafanya nini Tanga?
Akasaidie huko.
Akasaidiwaje? Mfano tuambie.
Sasa sijajua baba, maana mama yake ndiye anayemuita.
Ah.
Nikajua tu wanaenda kwenye mambo yao. Nikamwambia ukipanda gari utarudishwa ukiwa umekufa.
Ni kweli. Aha.
Nikamwambia baba amekwambia rudi. Akarudi. Ukamwombea, ukampaka mafuta, ukampa na maji. Ilipofika saa 3 ya usiku, tulipofika nyumbani akaniambia kama leo sijapona, huyu nabii wako ni mwongo.
Kama leo hajapona nabii wako ni mwongo.
Ndiyo.
Aha.
Nikamwambia Mungu wa baba yangu Nabii Frank usiniaibishe.
Kamwambia Mungu wa baba yangu Nabii Frank usiniaibishe.
Ndiyo.
Aha.
Ulipoingia redioni saa 3, nikawa napiga magoti namwambia Mungu wa baba yangu Nabii Frank usiniaibishe.
Aha.
Akaniambia nahisi kutapika, akanichukulia soda. Nikakimbia dukani huko namuomba Mungu. Nikaleta soda nikampa. Akaniambia sogeza ndoo hapa. Huku naendelea kuongea redioni. Akaanza kutapika. Alitapika nyama zilizooza. Akatapika na nywele. Nikawa nimepiga kelele, nikamuita shemeji yangu nikamwambia njoo ushuhudie. Huku namnyunyizia yale maji uliyompa. Shemeji yangu akafika akaniambia haya maji umetokeza wapi? Nikamwambia haya maji si ndio yalikuponya wewe juzi. Tukaendelea kukaa. Akaniambia kweli na huyu sio nabii wa uongo, huyu sio firimaso. Huyu ni nabii wa kweli.
Wakati anasema maneno hayo? Nani anasema maneno hayo kwamba sio Freemason?
Huyu mume wangu alipoanza kutapika akaniambia ninajisikia mwepesi.
Ah.
Huku namuuliza unajisikiaje?
Aha.
Ananiambia najisikia mwepesi. Alipotapika akaniambia nitakula leo. Kweli huyu nabii wako sio nabii wa uongo. Huyu sio firimaso. Huyu nabii wa kweli. Nikatulia, nikamwambia namwamini Mungu. Akaniambia yeye namwamini. Utaacha kwenda kanisani? Akaniambia nitaenda. Tukakaa. Jumapili nikamleta hapa. Ananiambia nasikia maumivu. Nikamwambia utapona, usiogope. Jumapili ukamwambia kuna vitu utajisaidia.
Alipokuja hapa Jumapili akamwambia kuna vitu utajisaidia.
Ndio.
Aha.
Jumapili, Jumatatu asubuhi akaenda chooni, akajisaidia nyoka.
Akajisaidia nyoka.
Ndio.
Nyoka namna gani?
Nyoka mkubwa amejiviringisha.
Aha.
Akakimbia akaja kuniita akaniambia twende ukashuhudie.
Aha. Na vilete tu, viweke hapo na wengine waweze kushuhudia. Aha.
Akaniambia twende ukashuhudie.
Aha.
Nikaenda kushuhudia. Nyoka ni mkubwa baba.
Nyoka ni mkubwa.
Ndio. Nikamuuliza sasa ametokaje huyu nyoka? Akaniambia mimi sijui. Akampiga picha. Akaniambia naenda kuitoa ili ndugu zangu waamini kwamba kuna kitu kimetendeka.
Bwana umpe Yesu makofi zaidi.
Jumatatu hiyo, Jumanne akajisaidia tena nyoka mdogo mdogo, wako watatu. Wako watatu hapo kwenye picha.
Nyoka kubwa walikuwa watatu.
Nyoka mkubwa ni mmoja. Kwenye hiyo picha ya pili nyoka wako watatu, mkubwa na mtoto wake, watoto wake wawili.
Nimeiona. Nitaiona. Kuna wengine hawakuweza kuwepo siku hiyo, waonyeshe, upeleke nani? Peleka sasa ukiwa unaonyesha. Ehe, peleka sasa. Peleka, tembeza sasa. Jerome, kuna unatembeza wewe? Fanya haraka na uko faster.
Namshukuru sana Mungu amemponya mume wangu.
Baada ya kujisaidia huyo nyoka, hao nyoka
akaendelea kukaa vizuri.
Akaendelea kukaa vizuri.
Ndiyo, ikifika usiku hofu zinamjia tena, anaanza kuogopa. Naambia usiogope.
Kwa amepona sasa hivi.
Amepona kabisa, anakula vizuri, anaenda chooni vizuri. Amepona kabisa.
Alikaa siku saba. Okay, hebu brother karibu, brother karibu.
Asante. Shalom kanisa.
Ngoja, ngoja. Rudi nyuma hivi alafu njoo kwa hivi. Wakati unaumwa ulikuwaje?
Unajisikia vibaya sana.
Yaani ulikuwa namna gani? Ule maumivu yalikuwa namna gani?
Tumbo lilikuwa linavuruga sana, siwezi kulala yenyewe, ninalala kwa shida. Usiku napata maumivu makali.
Hebu mwekee mic, leta mic, mwekee haraka haraka dada kule. Wakati mume wako anajivuruga alikuwaje? Alikuwa namna gani?
Yaani anaumwa kama vile mama anayetaka kujifungua. Yaani anaumwa sana baba.
Kama mwanamke mwenye uchungu mkali.
Ndio, kama vile ana uchungu mkali. Yaani anatoka nje anarudi usiku kucha halali wala na mimi silali. Hiyo siku wakati anaumwa wala mimi siwezi kula. Kwanza hatupiki, nani anakula? Naambia kama ule na mimi sili hatupiki, napika tu uji na wapo watoto. Basi.
Siku 7.
Ndio.
Ni rahisi kusikiliza, ila usiombe Mungu itokee kutokee. Kweli. Brother, sasa ikawaje?
Nilijisikia vibaya sana.
Kwanza hapo ulikuwa unapaaminije? Hebu zungumza ukweli. Mwanzo ulikuwa unapaaminije?
Hapana.
Ulikuwa unapazania kwamba ni hapa ni sehemu gani? Nabii ni namna gani? Hebu niambie ukweli.
Huwezi paamini, baada ya kuja ndo nikapaamini.
Ulikuwa umeamini yale maneno ya mtaani?
Ndio.
Kwamba
Mtumishi nabii anasaidia sana. Nabii Frank.
Uliaminije yale maneno ya mtaani?
Baada ya kuja hapa.
Kabla hujaja hapo ulikuwa unaaminije? Ulikuwa unaamini mimi ni nani?
Huwezi amini, nikajua ni Freemason au wale matapeli. Matapeli si wengi.
Ukajua ni matapeli au Freemason?
Ndio.
Sasa baada ya kutapika ilikuwaje ukatapika ile nyama? Ile wakati unatapika nyama ilikuwaje?
Nitapika kwanza mwanzo nikatapika nyama na nywele.
Yaani pamoja zote pamoja?
Nyama na nywele na maji maji mengi, vitu vyeusi.
Nyama zilikuwa nyingi?
Nyama kubwa zilikuwa kama 3, ndogo ndogo zilikuwa nyingi sana kwenye ndoo.
Kubwa zilikuwa 3, ndogo ndogo zilikuwa nyingi.
Ndio.
Na ukaziona nywele?
Nywele nikaziona kabisa.
Nywele zilikuwa nyingi sana.
Nywele zilikuwa 2 refu.
Nywele 2 ndefu.
Ndio.
Okay, baada ya hapo ukasikia nafuu.
Baada ya kutapika hivyo ndo nikaanza kujisikia nafuu.
Sasa ile siku ilipokuja Jumapili kutamika kwamba kuna vitu utajisaidia, ikawaje katika hiyo siku ya kujisaidia? Hiyo siku ya Jumatatu ilikuwaje?
Kalala usiku huo, asubuhi nikajisikia haja, nikaenda kujisaidia ndo nikakuta ni nyoka.
Ukajisaidia nyoka?
Ndio.
Ni nyoka na alitoka tu?
Ndio.
Kichwa chake ulikiona cha nyoka kabisa na mkia wake.
Kila kitu, ndo maana nikapiga picha.
Mbona umpe Yesu makofi? Siku ya pili ikawaje?
Siku ya pili naye muda mchana nikapata haja kwenda uani, ndo nikasaidia yule nyoka mdogo na mkubwa kwa pamoja. Hao Wadogo wa mwisho hao.
Ambao ni wangapi hao wadogo?
Wadogo wadogo, mmoja mkubwa kidogo, mmoja mdogo sana.
Baada ya kujisaidia nyoka, sasa tumbo lako likawaje?
Mpaka leo maumivu yameisha kwenye tumbo, naenda kazini.
Unaenda kazini? Ndio. Mbona upige Yesu makofi sasa? Makofi yana vigelegele zaidi. Kwa hiyo kapona kabisa.
Mpaka na sasa hivi yani najisikia vizuri yani.
Unaweza kujiuliza swali moja. Huyu nyoka ametokaje? Ameingiaje? Sio kwanza achana na kutoka, ameingiaje? Hizo nyama zimeingiaje? Nywele zimeingiaje kwenye tumbo la mtu? Okay, nyama unaweza ukasema labda amekula. Na huyu nyoka amekula. Umeona nyoka alivyo mkubwa kwenye picha? Umeona nyoka mkubwa yule ni kubwa. Hana tofauti na hapo tunakutana nayo. Maana yake huyo brother angefanyaje? Angekufa. Lakini nguvu ya Mungu itendayo kazi ikafanyaje? Ikaondoa vyote. Na kwako leo itatoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Unamwambia nini anayekusikiliza au huyo hapa anayekutazama hapa? Unamwambia nini? Unamwambia nini? Unamshauri nini?
Mashauri tumuombe sana Mungu.
Na waamini hapa. Wale ambao wanasema Nabii Frank Freemason unawaambia nini?
Wakija huku ndo wataona sio muongo.
Asante.
Kama wako mtaani hawezi jua.
Wakiwa?
Kama wako mtaani hawezi jua, lakini wakija huku wataamini.
Wewe ni Muislamu?
Ndio.
Amina.